Simba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena?
Kwanza kabisa tutakuwepo Community Center Kigoma, ilikuwa amshamsha kuelekea kwenye mechi ya Yanga. Kwa hiyo unajua mechi ya Yanga na Simba, lakini tunasema mechi ya Yanga au vipi bana? Kwa hiyo tutakuwepo pale, wasanii kibao, tutawarusha kwanza watu pale and then tutaenda uwanjani, na kesho yake pia uwanjani kutakuwa kuna after party. Kwa mambo ni mengi kidogo Kigoma, yani Kigoma kama kumeamsha hivi. Unajua mpira ni kile kitu ambacho toka utotoni mnakuwa tayari mmeshaanza nacho. Hata ushabiki wa Yanga mimi nimeanzia kuanzia utotoni. Familia yangu, mamangu Yanga, babangu Simba. Kwa hiyo haya mambo ya Simba na Yanga yameanzia muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hata chachu mpaka sasa hivi ni kwa sababu nimetoka nayo mbali.
Kusafiri na treni bwana, usafiri wa treni kama kawaida hip hop tu. Hip hop. Lakini leo kidogo R&B kwa sababu ndani kuna muziki. Sasa hivi naona mabadiliko mengi sana kwenye usafiri wa treni. Lakini nataka nichunguze hii mara nyingine tena baada ya miaka kadhaa. Kwa maana naona imani kabisa wataenjoy. Wataenjoy sana na mimi nafurahi kwa sababu nishasafiri sana na treni toka niko mdogo. Kwa hiyo najua nishasafiri Mwanza, Kigoma, najua, naelewa. Mimi napenda sana soka. Nilianza na soka kabla sijaanza kuchana.
Kiukweli kabisa mimi nipo katika msafara wa kwenda Kigoma kwa ajili ya show yangu, lakini imeambatana na tamasha, imeambatana na mechi ya Simba na Yanga. Ni kitu kizuri na cha kipekee na cha kitofauti. Kwa hiyo watu wategemee kwamba sisi tunaenda kufanya burudani kali, na baada ya burudani kesho tunaenda kujumuika na Simba na Yanga pale Tanganyika Stadium.
Na number one, Rais Samia yuko hapa. Wanasimba anasema kazi iendelee mama, tutafanyaje tena?